Kama unatokea kwenye chama cha wachezaji wa zamani, wanatakiwa katibu wa kile chama akusainie tu fomu kwamba anakutambua. Au kama umetokea kwenye klabu fulani, basi klabu ile husika ikusainie tu inakutambua. Yuko mgombea mmoja ameshakuwa kiongozi katika timu fulani kubwa kubwa hapa nchini. Timu yake ambayo imekuwa mkubwa kiasi kwa miaka kadhaa, walishindwa kumsainia tu fomu ya kumtambua au kumtambulisha. Yuko mgombea mwingine ni mchezaji wa zamani na ni mwanachama wa chama cha wachezaji wa zamani. Chama anachotokea walishindwa kumsainia kwamba wanamtambua. Sasa kuna watu wamekuwa wanachanganya kazi za kamati na kazi za mkutano mkuu. Huko nje kuna mawakili jamani. Kuna mawakili huko nje. Kasema sijui wamesoma wapi. Ukisoma katiba ya TFF, chombo kikuu cha kubadilisha katiba za TFF na miongozo mbalimbali ni mkutano mkuu. Ni mkutano mkuu wa TFF. Lakini mawakili wanaleta malalamiko kuhusiana na kanuni kwenye kamati ya uchaguzi. Sio kazi yetu. Lakini wasema kuna mawakili tena wanakuja kabisa, kavaa koti lake, anakuja hata kuongea na sie. Bwana mkubwa, umekosea mlango. Hii hoja mlango wake ni mkutano mkuu. Kama umetokea kwenye klabu 16 za ligi kuu ni wajibu wa mkutano mkuu. Walete kwa utaratibu unahusika, walete kama ajenda, mkutano mkuu kafanye kazi yake. Sasa kuna watu wanataka mawakili au wanataka kamati ya uchaguzi ikafanye kazi ya mkutano mkuu. Kama hiyo haitoshi, kuna mawakili watano wasikia sikia wameandika barua sikwenda BMT hivi. Sasa ukisikia wanavyoongea sasa utasema wana mambo ya maana ya msingi. Jibu langu kwa yale mambo yao, wakasome ibara ya 14 ya katiba ya FIFA. Ibara ya 14 ya katiba ya FIFA, marekebisho ya mwaka 2024. Ibara ile inasema hivi: wajumbe ambao ni wanachama wa FIFA, wanachama wa nini? Wa FIFA. TFF ni mwanachama wa nini? Wa FIFA. Watafata maelekezo ya FIFA, watafata katiba za FIFA, watafata miongozo ya FIFA, watafata maelekezo na hukumu ya vyombo vya rufaa vya FIFA, watafata hukumu za kasi na mambo mengine. Na ukisoma katiba tena ya TFF kule nyuma kuna declaration, tamko la TFF kwamba litakuwa linatii kufuata maelekezo ya FIFA. Sasa kwa wale wasiojua, kile kifungu cha endorsement wamekikopi kutoka FIFA. Yaani neno neno kwa neno. FIFA statute ndio inazungumza vile, na huku TFF na vyama vingine duniani vinatakiwa kufuata katiba ya TFF, haiwezi kwenda kinyume na katiba ya nini? Ya FIFA. Katiba ya CAF haiwezi kwenda kinyume na katiba ya FIFA. Sasa ya mambo, unachukua sera ya michezo, hujasoma FIFA statute inasemaje, ambao ndio wenye mpira wao, hujachukua CAF statute inasemaje, ambao ndio wenye mpira wao, hujachukua TF kujua kile kipengele kimetoka wapi, unatengeneza taharuki labda kwa sababu ya kutaka umaarufu tu. Kwa hiyo niwaambie mawakili wakasome, wakasome na waache kukurupuka. Sio kusoma tu, kuelewa. Hilo la kwanza. La pili, kamati pia ilipokea pingamizi kutoka kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga, ndiye aliyesaini pingamizi. Sasa kanuni zinatutaka, maana kuleta pingamizi siku anayepingwa, si ndio? Kanuni zinataka waje watu wangapi? Wawili, aliyepingwa na anayepinga. Sisi tunasimama kama mahakama hivi. Na pingamizi lilikuwa dhidi ya Wallace Karia. Tulimuita Karia, alikuja, na yeye tulimuita aje, hakuja. Sasa kanuni zinataka aliyeleta pingamizi aje mwenyewe, sio wakili wake, aje mwenyewe. Ndio kanuni zinavyotaka. Sasa hii kesi nayo ngumu? Hii sio ngumu. Tulimpa fomu tu bwana, chukua. Aliosaini nani? Mtendaji mkuu wa Yanga. Ni wewe? Hapana. Hata sifa tu ya kusikilizwa hana. Sababu sio alioleta nini? Sio alioleta pingamizi. Lakini niwaambie tena wale mawakili watano, mpira una taratibu zake. Kwenye mpira hata walalamikaji wana sifa. Yaani ili ulalamike, ili fanya nini? Ulalamike kwenye mchakato wa uchaguzi lazima uwe na sifa. Cha kwanza, uwe ni memba wa TFF.